Basi tuwajaribu kuangalia watoto wako wapi. Tunajua wengine uchumi hauruhusu, wanachumba na sebule, watoto wanalala sebuleni, mzee kaja au anaishi na mzee pia, wako ndani wanaangalia. Sasa hivi saa 5 mtoto fulani atakuwa amelala, saa 5 za usiku amelala, wanaanza shughuli kwenye mwendo na ni mambo yamekolea, milio inayotoka wewe wakati huo hujui, unakemea sijui ni mapepo sijui una swali wewe hujui. Mtoto anaanza kujiuliza, anasikia mama anasema unaniua, unaniua. Mtoto anasema mbona mama analalamika unaniua? Atataka kujua. Wakati huo wewe akili hazipo. Mtoto atapekenyua mlango, wewe huelewi atakachokutana nacho. Mtoto ataendelea kukodolea pale. Kesho na kesho kutwa na yeye anaenda kujaribu. Lakini ukicheki sosi ni nini? Ni kuto kuweka zile faragha vizuri. Unatakiwa ujiulize, unakuwa mbunifu. Mimi na chumba na sebule na watoto watatu, nafanyaje? Watoto wangu si wanasoma? Sasa tubadilishe ratiba. Baba fulani bwana, hebu jitahidi saa 5 hapa mpaka saa ngapi ya mchana hii, kwa kuwa wako shuleni, njoo ili sasa tunene vizuri, tupeane ushirikiano vizuri. Alafu usiku nyie mnalala tu, si mambo kurekebisha ratiba, si ndio? Unatafuta ratiba ya rafiki au baba fulani, tusubiri wakati wanakwenda shule ile asubuhi, wakishaondoka tu wote, sisi tunaanza jambo letu. Hiyo itamlinda mtoto sasa kuto kujifunza vitu ambavyo yeye kwa wakati wake bado havijafika. Miogoni safi. Safi.